Na kwamba sasa tunasikia majalada yanapelekwa mahakamani. Kutokana na ripoti yako mmefanyia kazi majalada 1188 ambayo mmeyafungua, lakini kati ya hayo 16 ni ya rushwa kubwa kama ulivyozitaja, na ni imani yangu kwamba tayari yapo mahakamani. Majalada 100 haya yanatokana na fedha za Uviko. Nako hakukuwa salama vizuri vizuri. Kwa majalada 100 yamefunguliwa na hatua zinaendelea, na kweli mliniomba ruhusa ya kuhoji na kuwasimamisha wakurugenzi, wakajibu, nami nimefanya hivyo. Kwa naomba muendelee na hatua hizo bila kusita wala bila kumspea mtu. Nendeni, fanyeni. Niwapongeze pia kwa hatua za kuokoa fedha kwa kuingilia mikataba na kuweza kuokoa fedha. Ni hatua nzuri, endeleeni. Niwapongeze kwamba sasa TAKUKURU, ukiangalia kazi mlioifanya ya uchunguzi, majalada yaliyokwenda mahakamani na matokeo ya mahakamani ni 60%. Ni hatua nzuri. Ilikuwa hatufiki hata hapo 60, hata 40 wasiwasi. Mmefika 60 na hakika mtakwenda vizuri huko mbele tunavyokwenda. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana, hasa hii kazi ya kuingilia mikataba. Tumesikia CAG amesema mikataba ya ovyo kabisa, mengine haitazamwi na mwanasheria mkuu wa serikali, watu wanajiingilia tu, na huko ndiko kwenye upotevu wa pesa. Kwa hiyo niombe sana TAKUKURU, endeleeni na hiyo kazi. Lakini pia niwapongeze kwamba sasa mko kwenye taasisi kadhaa za kimataifa, lakini hatudaiwi ada. Huko nyuma nilikuwa napokea taarifa tunadaiwa kwenye hapa, tunadaiwa kwenye hapa, lakini leo taarifa inasema hatudaiwi ada kwenye taasisi zile za kimataifa na za kikanda. Jengine nalo wapongeza ni ujenzi wa maofisi yenu. Ilipigwa kelele muda mrefu, angalau umeanza, na hakika bajeti ya mwaka huu itakayoingia tutakwenda kuendelea kujenga ofisi nyingine, hasa katika ngazi za mawilaya. Sababu kukuta ofisi ya TAKUKURU ndani ya nyumba ya mtu binafsi ni shida kidogo. Hata uwekaji wa mifumo inakuwa shida, mnaweka kwa wasiwasi, mkihama shida. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa juhudi hizo na niombe sana muweke mkazo kwenye maeneo hayo. Nikiangalia kwenye mambo ambayo mmeyaona, na kama nilivyosema hayapishani sana na CAG. La kwanza kuhusu manunuzi ya serikali kupitia JIPSA. CAG amesema na nyinyi mmesema kwamba kuna ucheleweshaji, lakini pia kuna taasisi za serikali zinapeleka fedha nyingi JIPSA kusubiri vifaa viletwe. Vifaa haviletwi miaka miwili, mitatu, minne. Kwa hiyo niombe sana JIPSA, sijui iko chini ya Wizara ya Fedha au yoyote ambaye ana JIPSA, liangalieni ili taasisi hivi bado madhumuni ya kuwepo kwake bado ipo. Tunabana mashirika yapitie huko JIPSA, lakini dude lenyewe ili haliko effective. Kwa hiyo hebu tuangalie madhumuni ya kuwepo kwake bado yapo. So lazima kama ipo tunaweza kuwa na mfumo mwingine, lakini sio huu. Hasa ukiangalia tunavyokwenda, maendeleo tunakwenda kwenye uwekezaji, kwenye manunuzi, spidi tunakwenda nayo kwenye miradi mikubwa, tukifata kasi ya hii JIPSA hatuwezi kwenda pahali. Kwa hiyo angalieni kama bado lina umuhimu wa kuwepo au la, na kama liwepo kwa mfumo gani, sio huu. Lakini jingine lilionekana kule ni mifumo ya bandari na TRA kutosomana, ambao na CAG amesema pia bandari na TRA hawasomani, wakati bandari ndio pointi kubwa ambako TRA wanakusanya fedha. Sasa mifumo isiposomana, hii ni makusudi ili watu waweze kuchomoa pesa. Kuna tatizo gani la kufanya TRA na bandari mifumo isisomane? Hakuna. Kwa hiyo tuwatake TRA na bandari wakae kitako, wahakikishe mifumo inasomana. Nimeambiwa TRA sasa kuna Wakorea pale wapatao wengi tu.
Wamekuja kwa sababu ya mifumo. Wasiondoke, waziri wa fedha, mpaka tuhakikishe mifumo hii inasomana. Upande wa bandari, tatizo la mifumo ni la siku nyingi, na nimelisemea siku nyingi, na nimewaambia bandari waangalie jinsi wanavyoweza kuikaribisha private sector, wafanye kazi nao hasa kwenye uimarishaji ya mifumo, lakini pia transfer ya technology. Badala ya serikali kutoa fedha chungu mzima kununua vifaa vya bandari, wakati private sector wanaweza wakafanya, wanaweza wakaimarisha mifumo. Hakuna private sector ataweka pesa yake pale akubali mifumo ibakie hivi. Ataimarisha isomeke vizuri na fedha ikusanywe. Lakini mnaingiza mnatoa, mnaingiza mnatoa. Na kuna reservation upande mwingine huko, nao wana wasiwasi na hilo. Tutakuja kulizungumza baadaye. Lakini ni muhimu kuimarisha bandari. Mifumo, teknolojia ya bandari ni vikuzwe. Private sector ingie pale, pafanywe kazi. Bandari ni lango kubwa. Bandari inaweza katuchangia hata nusu ya bajeti yetu, inaweza ikatoka pale bandari. Lakini watu tuna hivyo tu, na watetezi mpo wengi tu. Hapana, private sector asiende, sijui mifumo isifanyeje. Mimi nasema bandari private sector ikaribishwe, twende tukaimarishe kwa terms tutakazokubaliana kupitia mwanasheria mkuu. Atushauri bandari imarishwe. Lakini jengine ambalo mmelisema kuna hizi fedha za halmashauri, pori la halmashauri, mimi naita pori. Kuna upotevu mkubwa sana wa fedha huko. Kwanza mifumo, kuna taarifa hiyo posi inayokusanya huko kabla huyu Tausi kuwekwa huko. Watu kama ameondoka kazini kwa kustaafu, ameondoka kazini ametenguliwa, anaondoka na hicho kimashine cha posi. Kwa hiyo halmashauri inakusanya wanavyoona. Ukiwauliza wanasema posi ameondoka nayo fulani. Sasa huu mfumo ambao mtu anaweza kuondoka nao ukawa haki yake na ni yake, ebu jitazameni vizuri. Lakini ulaji wa pesa mbichi ni mkubwa sana kwenye halmashauri. Waziri, tulizungumza juzi nadhani au jana, nataka ule mradi ulionambia unakwenda huko, pamoja na hiyo Tausi, pamoja na mapungufu tulioambiwa hapa kwamba Tausi inayo mapungufu, yakarekebishwe na ulaji wa pesa mbichi halmashauri uondoke. Lakini matumizi ya EFD, halmashauri kule wanajihisi hawahusiki kabisa na kusimamia matumizi ya EFD katika maeneo yao. Wanaona ni jukumu la TRA moja kwa moja, si la kwao. Lakini kwa upande wa pili tumesikia hapa kwamba hata taasisi za serikali zinafanya manunuzi haziombi risiti. Sasa tukifikia hatua hiyo, si serikali, mtu binafsi tutamwambia nini? Au hizi taasisi zinazofanya hivyo wana ulimi kweli wa kumwambia mtu binafsi omba risiti unaponunua kitu?